يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، أيها المسلمون، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Azza wa Jalla na kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, leo ni Ijumaa ya mwanzo ya mwaka huu wa Kiislamu, mwaka 1446. Ni Ijumaa ya kwanza ya mwezi miongoni mwa miezi mitukufu, mwezi wa Muharram. Neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala haina budi kushukuriwa. Hapa tulipofika, miaka imesonga, lakini umri unapungua. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ukubwa wake na uwezo wake na utukufu wake, kila ambaye ana mashaka katika mwili wake, ni mgonjwa, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe shifa na iwe maghfira kwake. Na wale ambao walio na matatizo mbalimbali, kwa baraka ya siku ya leo na mwezi mtukufu huu, Allah Subhanahu wa Ta'ala awafanyie wepesi katika maisha yao. Na wale waliotangulia mbele za haki, mama zetu, baba zetu, ndugu zetu, tunaowajua na tusiowajua, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa unyenyekevu awasameh na awaweke pahali pema penye wema peponi, na ajalie kuburahum rawdhatun min riyadhil janna. Na sisi tuliobakia, iwapo umri wetu utafikia tamati, basi tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie husnul khatima inda al-maut. Ndugu zangu Waislam, katika masiku haya ambayo tumeyafikia, wengi katika watu hukithirisha mno kuzungumzia, kuhadithia, kuelezea an hijratu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Wanaelezea mno kuhusiana na hijra ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama fil khutabi wal muhadharati wa wasail al-alam. Katika khutba mbalimbali zinaelezwa habari za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, vipi alihama kutoka Makka kwenda Madina. Zinaelezwa habari hizi katika mihadhara mbalimbali, vipi mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama aligura kutoka Makka kwenda Madina. Thumma, baada ya hapo kisha yutraku, habari hii inawachwa, wayunsa, na inasahaulika, duna an yakuna lahu atharun fi nufus, pasina kupatikana athari yoyote katika nyoyo, au qudwatun fil a'mali wal akhlaq, au kupatikana kielelezo chema Katika matendo na tabia. Yani hii habari na sera ya Mtume alayhi salatu wassalam ya kugura, watu wengi baadhi yetu hatutoki na mafundisho ya aina yoyote. Na wala nikizungumza hivi sisemi ni vibaya watu kuzungumzia hijra ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa leo biidhnillahi alkarim, unwani ya khutba yetu inasema min maani alhijra. Tunazungumzia na kukumbushana miongoni mwa maana ya hijra katika Qur'ani na katika sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini kabla hatujafika mbali, naomba na napenda tujikumbushe aya zinazofuata. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratu Al-Baqara aya ya 218, Allah anasema innal ladhina amanu, hakika ya wale ambao walioamini, walladhina hajaru, na wale waliohama, wale waliogura kutoka Makka kwenda Madina, wajahadu fi sabilillah, na wakapigana jihadi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema ulaika yarjuna rahmatallah, hao ndio ambao wanaotaraji rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu ghafurur rahim, na Allah azza wa jalla ni mwenye kusamehe na mwenye kuwarehemu waja wake. Aya pili ni katika suratu Al-Imran, miongoni mwa aya ndefu. Allah subhanahu wa ta'ala akasema falladhina hajaru, basi wale ambao waliogura, waliohama, wa ukhriju min diyarihim, na wakatolewa katika makao yao, wakatolewa katika majumba yao, wa udhu fi sabili, na wakateswa na kuudhiwa kwa ajili ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, waqatalu wa qutilu, na wakapigana na wakauawa. Allah azza wa jalla anaelezea malipo yao, la ukaffiranna anhum sayiatihim. Kwanza kabisa Allah anasema kwa yakini kabisa tutawafutia makosa yao. Wala udkhilannahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, na tutawaingiza wao katika mabustani ambayo yanapita chini yake mito. Thawaban min indillah, hakika hayo ndiyo malipo yanayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu indahu husnu thawab, na kwa Allah subhanahu wa ta'ala, jueni enyi Waislam, kwake yeye ndiko kunakopatikana malipo yaliyo mazuri kabisa na makubwa. Tukija katika aya nyingine, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratu An-Nahl, walladhina hajaru fillah, hakika wale ambao waliogura, waliohama kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, min ba'di ma dhulimu, baada ya kudhulumiwa, baada ya kuteswa, lanubawwi'annahum fi dunya hasana. Allah anasema kwa hakika tutawaweka wao kwa namna iliyo nzuri katika hii dunia, wala ajrul akhirati akbar, na ujira wa kesho akhera ni mkubwa mno. Lau kanu ya'lamun, lau wangelijua wale watu walioacha kutogura kutoka Makka kwenda Madina. Aya ya mwisho ambayo napenda tujikumbushe ndugu zangu Waislam, Allah subhanahu wa ta'ala anasema walladhina amanu, na wale walioamini, wahajaru, na wakagura wakahama kwa.
Kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wajahadu fi sabilillah, na wakapigana jihadi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhina awau, na wale ambao walio wapa makao muhajirina, wanakusudiwa ansar, wale waliotoka Makka kwenda Madina ni muhajirina, na wale waliokuwa Madina wakiwapokea wale waliotoka Makka, yani muhajirina, hao ni maansar. Sasa Allah anasema na wale waliowapa makao muhajirina, wanasaru, wakawanusuru, wakawasaidia na wakainusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema ulaika humul mu'minuna haqqan, hao ndio waumini wa kweli. Lahum maghfiratun wa rizqun karim. Allah anasema hao ndio ambao watakaopata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala na riziki iliyo bora kabisa kesho akhira. Enyi ndugu zangu Waislam, wanasema wanachuoni, yukhbiru Allahu ta'ala, Allah azza wa jalla anatupa habari bifadli almu'minina almumtahinina, ubora wa wale ambao waliopata mitihani miongoni mwa waumini ambao kwamba waligura kutoka Makka kwenda Madina, na wengine walifanya hijra ya kwanza kutoka Makka kwenda Uhabashi. Allah anawazungumzia hawa. Hao waliyafanya kwa sababu ya kutaka radhi za Allah azza wa jalla. Fa innahum, wao wanazungumziwa, taraku masakinahum, waliwacha majumba yao, waliwacha makao yao, wa amwalahum, na wakawacha mali zao. Fa'awadhahum Allahu khairan minhum fi dunya, Allah azza wa jalla akawapa badali nzuri kabisa hapa duniani. Fa inna man taraka shay'an lillah, kwa hakika yule ambaye atakayewacha kitu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, awadhahu khairan minhu, Allah atampa badali. Enyi ndugu zangu Waislam, nikizungumzia maneno haya namkumbuka sahaba mtukufu kabisa miongoni mwa masahaba wema radhiyallahu anhum, Suhaib ibn Sinani au Suhaib ar-Rumi. Suhaib kama alivyopokea Imamu Ahmad rahimahullah, anasema Suhaib aliambiwa na Makuraish alipotaka kutoka Makka kwenda Madina kumfuata Mtume alayhi salatu wassalam, wakamwambia Suhaib, ulikuja hapa Makka huna lolote, huna chochote. Leo umeneemeka kwa biashara zako ukiwa hapa Makka. Na hivi ni kweli ewe Suhaib, unataka kuiacha Makka kwenda Madina kumfuata Muhammad na mali yako ambayo umeichumia hapa? La yakunu dhalika abadan, hilo halitowezekana ewe Suhaib. Sikiliza maneno ya Suhaib, sahaba wa Mtume radhiyallahu anhu, akawaambia araaitum in dafa'tum ilaykum mali tukhalluna anni, mwaonaje nikiwaachia mali yangu yote hii ambayo ninayo imiliki? Je, mutaniwaacha nihame nende kwa Mtume alayhi salatu wassalam? Qalu na'am, wakamwambia ndio, ukituachia mali yako sisi tutakuacha huru. Asema Suhaib, fadafa'tu ilayhim mali, nikawaachia mali yangu, fakhallu anni, wakaniachia na mimi nikahama kwenda Madina kumfuata Mtume alayhi salatu wassalam. Allah awelee radhi masahaba hawa, sababu kazi walioifanya ni kubwa. Alipokaribia kufika Madina, habari zishamfikia Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume akasikika anasema, Rabia Suhaib, Suhaib amekwisha pata faida, Suhaib amekwisha pata faida. Akasema maneno haya mara mbili. Ndio hao wanaozungumziwa.
Wametoka kwa shida, wametoka kwa hali ngumu, wakiwacha majumba yao na wakiacha mali zao. Enyi ndugu zangu Waislam, nini maana ya hijra? Hijra katika lugha ya Kiarabu kama wataalamu walivyosema ni kukiacha kitu kimoja kukiendea kitu chengine, tarku shay'un ila akhar. Wa aidan ta'ti bimaana al-intiqalu min halin ila halin, ni kutoka katika hali moja kwenda katika hali nyingine, au min baladin ila baladin, au kutoka katika kaunti kwa lugha ya leo kwenda katika kaunti nyingine, kutoka katika jimbo kwenda katika jimbo jingine, au kutoka katika nchi kwenda katika nchi nyingine. Hiyo ni hijra katika lugha ya Kiarabu. Amma alhijratu shar'an, ama kugura maana yake, kuhama maana yake kwa kisheria, wakasema al-intiqalu min baladi shirki ila baladi alislam, ni watu kuhama na kutoka katika mji wa kishirikina kwenda katika mji au nchi ambayo ni ya Kiislamu. Wengine wakasema maana yake mufaraqatul biladi al-kufr, ni kuachana na kutengana na miji ya kikafiri. Hiyo inaitwa hijra, kama vile ambavyo alivyofanya Nabii Ibrahim alayhi salam na kama alivyofanya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa upande mwingine wakasema au mufaraqatul ashrari, ama ni kutengana na kuachana na watu ambao ni waovu. Wewe umekaa pahali, umekaa na kundi la watu, umekaa na marafiki mbalimbali, mara ghafla ukatambua na kujua na kufahamu ya kwamba hawa watu ni watu ambao ni waovu, ukatengana nao, ukaachana nao. Kisheria hiyo inaitwa ni hijra. Au mufaraqatul a'mali sayyi'a, au mtu akaachana na matendo ambayo ni mabaya. Na hili lawezekana. Kuna wangapi ambao walikuwa wanasifika vibaya, walevi waliyadhu billah, walaji mairungi, wanakula mugokaa na vinginevyo, lakini leo wako mstari wa mbele kwa ajili ya ibada ya Allah azza wa jalla. Kwa hivyo linawezekana mtu akafanya hijra ya kuyakataa mabaya akayaendea yale ambayo ni mazuri. Ibadallah, wa min maani alhijra, miongoni mwa maana ya hijra ndugu zangu Waislam, alfiraru ila Allah, ni kukimbilia kwa Allah azza wa jalla ukiwa hapa duniani, kwa sababu Allah anasema fafirru ila Allah, kimbilieni kwake yeye Allah azza wa jalla. Siku ya Kiyama watu watakapoona yale mateso na madhila ya huko, watasema aina almafar, twende wapi? Tukimbilie wapi? Lakini kuna pahali pa kukimbilia? Hakuna. Lakini duniani una option, fafirru ila Allah, kimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wanachuoni wakatupa faida, wakasema ai min aljahli ila alilmi, kimbieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutoka katika ujinga wa kutomjua Allah, mwende katika elimu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Kimbieni kutoka katika maasiya, mwende katika kumtii Allah azza wa jalla. Kimbieni kutoka katika adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hili ni kwa kuacha yale mambo ambayo yatakustahiki wewe kupata mateso, uende katika mambo ambayo yatakufanya upate thawabu. Kimbieni kutoka katika dhiki za dunia ila saati al-akhirah, kuyaendea mambo ambayo yatawafanya nyinyi mupate ufanisi wa kesho akhera, au min ghadhabihi ila ridha. Kimbilieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili muepukane na hasira za Allah subhanahu wa ta'ala na mupate radhi zake Allah azza wa jalla. Fafirru ila Allah, Kimbilieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio moja katika salaf akawa anasikika anasema, man khafa shay'an haraba minhu, yoyote anayekiogopa kitu hukikimbia. Simba yuko njiani pale, utamfuata na wewe wamwogopa, utamkimbia. Lakini akasema waman khafa Allaha, na yule anayemwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, haraba ilaihi, humkimbilia Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndivyo ilivyo, kila anayemcha Allah, kila anayemwogopa Allah, masaa 24 yuko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Man minna la yahtaju ila hadha, ni nani asiyehitajia haya ndugu zangu Waislamu? Kila mmoja anayehitajia. Kwa hivyo hii kwa mukhtasar ni maana ya hijra. Hijra ni mabadiliko ya nafsi. Ni lazima tubadilike kutoka hali tuliyokuwa nayo mwaka uliopita na mwaka huu tuwe na hali mpya. Ulikuwa wewe ni mzushi, achana na uzushi, angalia hali ya Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akifanya nini. Ulikuwa wewe ni asi, basi angalia madhara ya maasiya ili uende kupata faida na thawabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Enyi ndugu zangu Waislamu, akapokea Imamu Al-Bukhari rahimahullah kutoka kwa sahaba Abdullah ibn Amr عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, kwamba Mtume anasema almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli ni yule ambaye watasalimika Waislamu wenzake kutokana na ulimi wake na mkono wake. Almuslimu akhul muslim, Muislamu ni ndugu ya Muislamu, hafai kumdhalilisha, hafai kumzungumza, hafai kumdharau na hafai kutoa maneno machafu juu ya ndugu yake Muislamu. Hata kama umemuona ana uchafu, zuia ulimi wako, muite, umtahadharishe na umfundishe. Muislamu wa kweli ni yule ambaye Muislamu mwenzake amesalimika na ulimi wake. Kuna watu ndimi zao, ndugu zangu Waislamu, ni mbovu, ni chafu, akizungumza neno tahamaki mtaa mzima hawasikilizani. Amechukua ya huku amepeleka huku, tahamaki, watu hawaonani, watu hawazungumzi. Kisha akasema Mtume alayhi salatu wassalam, walmuhajiru man hajara ma naha Allahu anhu, na mwenye kugura kihakika kabisa ni yule ambaye anayegura au anayehama kwa kuyawacha yale ambayo aliyoyakataza Allah subhanahu wa ta'ala. Ay tarku ma naha Allahu anhu min al-a'mali wal akhlaq, akawacha yale aliyoyakataza Allah azza wa jalla katika matendo mabaya na katika tabia mbaya na katika maneno mabaya na katika kutumia vyakula vilivyoharamishwa na vinywaji vilivyoharamishwa, wanadharu almuharram, na kutazama kila kilichoharamishwa. Leo watu wanatumia vibaya phone hizi, simu. Tukizungumzia kuangalia yaliyoharamishwa, moja ya kuangalia vitu hivyo kuna indirect na direct. Leo watu wameletewa ndani ya simu. Kuna wengine katika mitandao wanaingia sehemu chafu, wanawacha mambo ya kheri. Elimu inapatikana ndani ya simu, mawaidha yanapatikana ndani ya simu, lakini leo utakuta watu wanatafuta mitandao ya wanawake wanaojiuza katika TikTok. TikTok. Mmoja akasema, ustadhi, usipate tabu, huu ni ulimwengu wa TikTok na TikTok. TikTok Inaangamiza mujtama. Na tuktuk baadhi yao wamekuwa na sifa mbaya ya kuwateka wanawake tena wa Kiislamu nyara na kuwatupa na kuwapokonya kila kitu. Kwa hivyo tuache kuangalia mambo yaliyoharamishwa katika simu zetu na kusikiliza yaliyoharamishwa katika simu zetu miongoni mwa miziki. Kwa hivyo yote haya yanahitajika sisi tuwe ni wenye kuyahama na kuyagora, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambiwa warujza fahjur, uchafu wa aina yoyote ewe Muhammad ugure. Katika aya nyingine akaambiwa wasbir ala ma yaqulun, subiri ewe Muhammad juu ya yote yale ambayo hawa washirikina wanaoyazungumza juu yako. Wamezungumza mengi, wewe ni sa'ir, wewe ni majnun, wewe ni shair, kadha wa kadha. Allah amwambia wasbir ala ma yaqulun, subiri juu ya yale ambayo wanayoyasema. Wahjurhum hajran jamila, na uepukane nao kwa muepuko ulio mzuri kabisa. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, namalizia khutba hii kwa kuwakumbusha haya tuliyozungumza ni mukhtasari wa maana ya hijra, lakini kuna tukio kubwa ambalo litatokea katika kumi letu hili tulilo nalo, kumi la Muharram. Kuna siku ya Ashura. Siku ya Ashura ni siku ya 10 kwa mwezi huu tulionao. Ni siku ambayo inapasa sisi tufunge, kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam alituhimiza tuifunge. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema alipofika Mtume alayhi salatu wassalam Madina, aliwaona Mayahudi wakifunga siku hii ya Ashura. Faqala ma hadha, Mtume akasema hawa wanafunga siku gani leo? Qalu, akajibiwa Mtume alayhi salatu wassalam, yaumun salihun, hii ni siku tukufu, siku njema. Najja Allahu fihi Musa wa bani Israila min aduwwihim, hii ni siku ambayo Allah azza wa jalla alimuokoa Musa alayhi salam na wana wa Israeli kutoka kwa adui yao Firaun. Fasamahu Musa, ndiyo Musa akaifunga siku hii. Faqala sallallahu alayhi wasallama, ana ahqqu bi Musa minkum, fasamahu wa amara bisiyamihi, sisi tuna haki zaidi kwa Musa kuliko hao. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wassalam akaifunga na akawaamrisha masahaba zake kuifunga. Alipoulizwa katika riwaya nyingine Mtume alayhi salatu wassalam an siyami yaumi Ashura, vipi fadhla na faida ya kufunga siku ya Ashura? Akasema yukaffiru sanata almadhiya, ukifunga siku hii ya Ashura basi unafutiwa madhambi yako ya mwaka uliopita. Kinyume na Arafa. Arafa yukaffiru sanata almadhiyata walbaqiyata, ni mwaka uliopita na mwaka utakaokuja. Lakini Ashura unafutiwa makosa yako, madhambi yako ya mwaka uliopita. Na ni katika sunna kufunga tarehe 9 na tarehe 10 au 10 na 11 ili kuwa khalif Mayahudi kama masahaba walivyolalamika mbele ya Mtume alayhi salatu wassalam. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في غزة. اللهم يا الله لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.